Vipi mtazamaji wa Dope News TV? Upo na mimi hapa mtumishi wa Mungu kaka Angale. Nimekutana kijana mmoja hapa, utapiga naye mastori, atawaambia majina yake, ila mimi sifahamu majina yake. Mambo vipi kijana?
Ah, salama, habari yako?
Mzuri kabisa. Upo sawa?
Mungu ni mwema kabisa, namshukuru Mungu ya.
Mungu ni mwema. Ya, tunakuona kabisa unatokea kanisani kabisa. Yaani kanisani unafuata nini?
Mimi sababu ya mimi kuja kanisani ni kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Unajua tunafanya kazi kuanzia siku ya kwanza ambayo ni Monday mpaka Friday, tunakuwa na weekend Saturday. Saturday tunafanya mambo yetu, lakini ikifika siku hii ya Sunday ni siku ambayo ni njema kuja kanisani na kumwabudu Mungu ili kumshukuru Mungu kwa siku zote hizi ambazo tumezifanya. Mungu amekuwa mwema kwetu ya kuimaliza wiki.
Sawa. Sasa wale njoo hawajui kanisa, yani wale hawafiki makanisani, utaanza waambia nini kabisa?
Ya, mimi naweza nikawaambia kumtumikia Mungu, Biblia inatuambia kwamba kumtumikia Mungu ni chanzo cha maarifa. Unaona, na wakati wote unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anakushindia na mambo mengi, unaona. Anakushindia na mambo mengi wewe kama kijana, na ni vizuri sana. Mimi naweza kwanza, wewe ni kijana na nimefurahi sana wewe unaimba kwaya. Nimefurahi sana kukuona kwenye kwaya, ni kitu kizuri sana, ni kitu kema sana. Na naweza nikapenda nione watu kama wewe, vijana kama wewe ambao mngali bado young, mko under 18 probably au under 20, mnakuwa mnajishirikisha na mambo ya kimungu, mnakuwa mnasoma Biblia, mnaingia kwenye kwaya, mnaimba. Ni kitu ambacho ni chema sana na kitu ambacho kinafurahisha ya.
Asante sana. Ya, tungepamu tufahamu umeshaoa au upo single?
Swali zuri sana ya, swali zuri sana ya, mimi bado sijaoa ya, na sitarajii kuoa wa soon, anytime soon.
Yeah.
Maana hakuna mpango wote wa kuoa, na sina mtoto, sina mke, sina familia ambayo maana ni ya mke na mtoto na nini, na sina hicho chochote kitu. Mimi watu ambao ninao ni wa baba yangu, mama yangu na wadogo zangu na dada zangu. Yeah.
Poa. Tutarajie nini sasa siku yako wa kuchukua mwanamke?
Lini, yeah. Yeah, hiyo ni mpango wa Mungu. Hiyo tumwachie Mungu kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mambo yote anayojua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Yeah. Siwezi nikasema kwamba nitaoa wakati gani kwa sababu hapa maana hata mchumba sina naye. Sasa sijui nikisema kwamba nitaoa next week au wiki miezi ambayo inakuja na sina mchumba, nitamuoa nani sasa? Nitaoa hewa? Hapana. Hiyo haitawezekana.
Wanawake wapo hapa, hawakuwaona kanisani?
Yeah, wanawake wapo kweli, lakini sasa sijamuona yule ambaye anaufurahisha moyo wangu, yule ambao nimemuona kwamba kuna wanawake ambao wanastahili kuwa wake, lakini sasa shida ni kwamba unajua kila mtu anakuwa na moyo wake wa kupenda.
Yeah. Ya, ndio.
Sasa mimi sijamuona yule ambaye moyo wangu umempenda, niende na nikimwambia kwamba mimi nakupenda na niwe naye kwenye mahusiano, sijamuona huyo bado. Lakini wakati wote ambao nikimuona kwamba kuna msichana mmoja ambaye mimi nimetokea kumpenda, nitaongea naye namwambia kwamba mimi nakupenda, na tunaingia kwenye mahusiano na tunaangalia kama Bwana, kama Mungu anaweza akatusaidia, tunaingia kwenye ndoa katika miaka ijayo au miaka ijayo tuseme.
Sawa. Miaka ijao Mungu akisaidia, ukichukua mwanamke, yani mwanamke wako utazambia azingatie nini kabisa?
Yeah. Mie kitu kimoja tu naweza kapenda mke wangu. Naona mwanamke yote ambaye akiona kwamba nimemtongoza. Kwa sababu mimi huwa sitongozagi kila mwanamke, no. Huwa mimi natongoza wanawake ambao namuona huyu anafaa kuwa mke wangu. Yeah, mimi huwa namtongoza mke. Sitongozaki tu ni kwa sababu ya kuplay, no, I'm not a player. Anatakiwa azingatie kitu kimoja.
Yeah.
Ni kitu kimoja tu. Vingine vyote hapa, kitu kimoja tu.
Aje. Yeah. Kinini hicho?
Anione kama mimi, maana akuwe mtiifu.
Yeah.
Akuwe mtiifu kwangu na akuwe supported. Akuwe mtu wa kunisupport. Unaona, kwenye kila kitu ambacho tutakuwa nakifanya, akuwe mtu wa kunisupport.
Lakini nikisema neno utiifu, sio kwamba afanye kila kitu ninachokisema, kwa sababu mimi ni mwanadamu, naweza nikamwambia kitu ambacho lakini hicho kitu kinakuwa ni kibaya, unaona? Lakini akikifanya kinaweza kikaleta matokeo mabaya. Lakini akuwe mtu wa kunisupport kwenye mambo mengi, akuwe mtu wa kunisupport. Mimi naweza kupenda mwanamke wangu akuwe mtu wa kunisupport. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, akuwe mtu wa watu. Akuwe mtu wa watu. Mimi nimezaliwa, mimi na wadogo na dada, na mimi ni mkubwa kwenye familia yetu. Na mimi ni mkubwa kwenye familia yetu. Kwa hiyo naweza nikapenda nimuoe mwanamke ambaye ni mtu wa watu. Unaona, mimi ni mkubwa kwenye familia yetu na nina dada zangu, nina wadogo wengi, nina dada wengi. Sasa hiyo nikioa mwanamke ambaye yeye kukija mgeni anafunga sura, aiza anavicha chakula, huyo sio mwanamke. Maana ukimwambia tena nataka nimsaidie ndugu yangu, yeye anakuwa mtu wa hasira. Hapana, mimi siwezi kuwa mwanamke wa namna hiyo. Lazima kuwa mwanamke ambaye anapenda kusaidia ndugu zangu. Maana akuwa na sio ndugu zangu tu, watu, akuwe mtu wa watu, akuwe mtu wa kuchekea watu. Yeah.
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 Sawa, mpenzi wetu wa Dope News TV, upo nami Angale, mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mimi ni mwimbaji wa kwaya, ukipenda kuniona tafuta Umoja Kwaya utanipata pale.
Mm.
Niko nachezea Mungu.
Mm.
Kijana, unasubiri nini kuchezea Mungu wako? Siku bado zipo. Tumikie muumba wako, bado siku zipo.
Amen.
Yeah.
Amen.
Sasa kijana, mpenzi wetu wa Dope News TV, watazamaji wetu wangependa wafahamu una miaka mingapi kabisa?
Mm. Mm. Juu ya miaka yangu hapo, mimi sasa hivi nina miaka 20 na hapa sipendi niongee miaka yangu. Ila ni 20 na yeah, niko zaidi ya 20.
20 na sawa
Niko zaidi ya 21 tuseme. Niko na miaka 20 na. Kwa hiyo lakini miaka yangu sasa napenda kuongea.
na
Unajua miaka ni siri. Yaani ukisema miaka hapa unaenda unakutana mwanamke anakuwa ni mkubwa kwako.
yeah.
Lakini sasa ameshajua miaka yako hata kupenda.
Okay.
Kwa hiyo miaka huwa ni siri hapo kijana. Miaka huwa vijana wao wasemi miaka yao.
Sawa. Lakini vijana wengi wakishoka na miaka
90 still unaweza ukaoa.
okay.
Kwa lakini mimi sina. Yeah, mimi sina, niko hapa.
Hauna kabisa.
Yeah, mimi sina mwanamke.
Upo single.
Niko single kabisa sana, tena single ule wa mpaka wa mwisho.
Single. Okay. Utaanza penda watu ndio wanakunywa pombe wa hapa Lare,
Niwashauri nini?
washauri waingie, yani waache mambo ya pombe wafuate Mungu.
Kwanza mimi kwenye imani yangu mimi naamini pombe sio dhambi.
Pombe sio dhambi.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anapenda kunywa pombe, unaona? Ya akunywe pombe. Lakini sasa sijue kitu kimoja. Wakati wote unakunywa pombe, ujue kwamba una familia, una watu wanakutegemea, so unatakiwa ufanye kazi. Unatakiwa ukuwe na mizamu ya fedha, maanisha usikuwa unatumia hela zako kwenye pombe sana. Lakini pombe ni sehemu ya starehe kwa watu wengine. Na wale ambao wanaona kama pombe ni starehe kwao, maana anakunywa ili mfano ametoka kazini anachoka, anakunywa bia moja ili apate usingizi, anakunywa kidogo. Kwa hiyo pombe ni sio dhambi. Lakini sasa kukunywa pombe ile mpaka unalewa ni vibaya. Lakini kitu kimoja, umkumbuke Muumba wako siku zote za maisha yako.
Yako.
Kwa hiyo kuja kanisa, hata kama unakuwa unalewa, unakuwa hapana kulewa, hata kama unakuwa unakunywa, anza kuja kanisani every Sunday kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu. Lakini kunywa pombe mie kwangu sio dhambi.
Sawa. Okay, mtazamaji wetu wa Dope News TV, ulikuwa nami. Kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mimi naitwa mtumishi Angale ya bye bye.